Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah albaqi ba'da fana'i khalqi. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad ashrafi khalqi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Sadaqallahu al-azim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura kama hii ambayo yaitwa Suratul Mulki, kila mmoja walillahi almathalul a'la akiwa ana mamlaka hupenda kuelezea kitu ambacho kwamba katika uweza wake wa yale mamlaka yake hayatofautiana na uwezo wa mwingine wowote. Lakini hakuna mamlaka kama mamlaka haya, mamlaka ya hakika ya kuwa kile ulokitawala ni hakika kweli, waweza kukibakisha kwa wakati utakao na waweza kukiondoa kwa wakati utakao. Si masala ya mtu kukwambia mimi naweza kukumaliza haraka haraka. Yeye akwambia namna hiyo aweza akamalizika yeye kabla hajakumaliza wewe, na yametokea sana. Lakini na hata akakumaliza haimaanishi kuwa yeye atabakia, na yeye atamalizika kwa njia moja au nyingineo. Lakini peke yake Jalla Jalalu wa Ta'ala ta'azamatu, yeye ndiyo yuwaondoa watu, yeye ndiyo yuwafisha viumbe, na yeye hafi. Man lam yamut bisayfin mata bighairihi tanawwa'at alasbabu wal mautu wahidu. Asokufa kwa upanga, kwa ajali ya gari, kwa njia nyingine yoyote ijulikanao kama ni njia ya kuua, mata bighairihi, atakufa kwa njia ambayo haijulikani kama hii ya kuua. Tanawwa'at asbabu, sababu ndio ziko nyingi, lakini wal mautu wahid, kufa ni kufa. Afao kwa gari amekufa, afao kwenye sijida amekufa, afao kitandani amekufa, afao majini amekufa. Ni tofauti ya sababu tu za kufia, lakini kufa ni kule kule kufa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aelezea, mimi mamlaka yangu, ufalme wangu una kitu gani ambacho kwamba yoyote atakayezungumzia kuhusu ufalme ajue mimi nina ufalme ambao kwamba hakuna awezao kuwa nao kama huo. Tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na hii ni sifa ambayo kwamba hakuna mwingine mwenye nayo, kwamba kila kitu ana uwezo nacho. Na yule ambaye kwamba ni mumin ajue kwamba hakuna linaotendeka ila liko chini ya uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo si fulani kutaka wala si fulani kukataa, ni uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa yeye muweza ametaka hili liwe na yeye muweza ametaka hili lisiwe. Hakuna tukio lolote litakalopatikana ulimwenguni ila Mwenyezi Mungu ameliruhusu. Hata kama alolipatisha lile tukio hapendwi na Mwenyezi Mungu, lakini Mungu ameliruhusu lile tukio. Hakuna awezao kufanya tukio lolote kwa kuwa Mungu hataki, amelazimisha, haiwezekani. Usiogope nguvu ya dhalimu yoyote, jua uko chini ya uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Usiogope jeuri ya mwenye jeuri yoyote, jua uko chini ya uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo lolote linalokuwa, ujue Mwenyezi Mungu ameliruhusu liwe, halikuwa kwamba yeye halitaki, kwa kuwa alikuwa hataki liwe, asolitaka haliwezi kuwa. Kisha akaanza kuelezea katika namna ya ufalume wake, akatwambia khalaqa alladhi khalaqa almauta wal haya, ameomba vitu viwili hivi ambao hakuna awezao kuvicreate vitu kama hivi, hakuna awezao kutengeza uhai kwa wasopangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hakuna awezao kuondosha uhai usiopangwa kuondoka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chochote kinachokuwa hai huwa ni yeye amekitaka kiwe hai, na chochote kiondokacho huwa ameshakipangia. Hichi sasa, likulli ajalin kitab, kila ajali ina maandishi yake maalumu, mahala fulani, saa fulani, wakati fulani. Lakini huku kuumba hivi vitu viwili atuelezea kwamba hikma na malengo, liyabluwakum, ili sisi tukielewa kwamba Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anayemiliki kukieka hai anachotaka kibaki kuwa hai, na ndiye anayemiliki kukifisha anachotaka kife. Ameweka hivi vitu viwili liyabluwakum, ili atufanyie ni mtihani, ni testi. Hii testi yenyewe ni katika jambo moja tu, ayyukum ahsanu amala, ni nani katika sisi atakuwa amefanya amali iliyokuwa mzuri zaidi. Kwa nini iwe ni ahsanu amala? Kwa sababu amali ndiye umla, ndiye currency peke yake ya wewe kuweza kuingia peponi. Hakuna currency yoyote ambayo kwamba itakubalika siku hiyo ila amali iliyokuwa njema. Na ndiyo ukaona mwanadamu yule ambaye kwamba hakufanya amali njema, siku ya Kiyama atasema rabbi rji'uni la'alliya a'malu saliha. Hataki jingine, ataka kufanya amali. Sitaki kwenda kufanya biashara, hutaki kuna biashara, hutaki kwenda kuchaguliwa ulikuwa governor sasa uwe president. Hutaki ulikuwa president sasa uwe ni rais wa Jumuiya ya Mataifa. Wataka nini? Amalu saliha. Basi kwa nini wataka? Kwa sababu ndo nimehakikisha sasa hivi kwamba ndiye umla peke yake, ndiye currency peke yake na pesa peke yake ambayo yakubalika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo. Kwa hiyo ndio Mwenyezi Mungu akatwambia maana ya kuweka mauti na uhai, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizu al-ghafur, na yeye ndiye mshindi katika kila akipangacho na ni mwenye kusamehe kwa alitakao. Madhumuni ya mazungumzo kama haya, leo tuna janaiza hapa ya ukhti yetu Dina marhuma, Mwenyezi Mungu amrahamu, Mwenyezi Mungu amfutie madhambi yake, Mwenyezi Mungu amtakabalie mema yake, Mwenyezi Mungu amweke pema penye wema. Dina Suleiman ambaye ni mwanamke amefanya kazi ghaibuni sana, alifanya kazi Saudia na ameamiliana na watu kibiashara tofauti tofauti. Na haya kawaida yazungumziwe wanawake, mara nyingi wanawake huamiliana na wanawake, lakini wanawake wenye kuwapelekea ujumbe ni sisi. Kwa hiyo bila shaka ima aliwahi kukopesha kwa watu au aliwahi kuwakopesha wenzake. Kadhalika maadamu alikuwa akiamiliana na watu, mtu hakosi, ima hukosewa yeye au akamkosea mwenzake. Na mimi mara nyingi huwa husema jamanini, tuombane misamaha tukiwa hai, usingoje wakati kama hunu. Maana ukimwambia nisamehe, mimi nilikukosea, kwambia sikusamehe tena, ashaona zile thawabu za wewe kumkosea, ataziacha? Wewe fikiria, wewe umefilisika, kisha aje mtu akwambie bwana, Wakumbuka kuna pesa zako ulinipa nikuwekee, utamwambia chukua nzako na wewe mwenyewe wahitaji senti. Ndio hali hii sasa. Usingoje mpaka mtu amefariki ndio useme umwende mtu wake, sijui mimi nilimkosea fulani, nilimtangaza kwa mabaya, nilimsema kwa ubaya, nilimsengenya, nilimfanya kadhaa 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 kadhaa, naomba basi nyinyi ndo watu wake munisamehe yale alikuwa. La, khalas, subiri wewe na yeye huko, sababu yule ashaona ile thawabu uliokuwa ukimsambazia. Unajua ukimsengenya mtu ni kama wa top up, lakini ku top up yani watia credit katika simu yako, lakini namba ulioiweka iende kwa imfikie fulani. Na ndio hata al-Imam al-Hasan al-Basri asema lau kuntu mughtaban li ahadin laghtabtu ummi, lao mingekuwa mwenye kumsengenya mtu ningekuwa siku zote napenda kumsengenya mamangu. Akaulizwa kwa vipi? Sema nitaka thawabu zimwendee. Ya nini nimpe mtu thawabu za bure bure? Mimi ni swali thawabu za mwendee yeye, mimi nifunge, nikimsengenya namsambazia yeye. Kwa hiyo tuombane, tujizoeshe kuombana misamaha tukiwa hai, lakini ni kaida tumezoea, afaa huombewa msamaha. Kwa hiyo kama kuna mtu ana amdai almarhuma, ndugu zake Nasir na Muhammad Suleiman, Nasir Suleiman na Muhammad Suleiman wameitukua dhima kama hiyo, yoyote ambaye kwamba amdai, na kadhalika yoyote anayedaiwa na marhuma awaone hawa pia atoe dhima ya watu. Na kama kuna mtu yoyote aliwahi kukosewa na marhuma, hawa ndugu zake wawaomba kwa ukarimu wenu mumsamehe, ili na yeye apate msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana kuna makosa mengine hayasameheki kwa astaghfirullah astaghfirullah, ikiwa yamefungamana na haki ya mja. Kosa lolote likifungamana na haki ya mja, nshati wewe ndo kamwambia ule mwenzako, bwana mimi nimekosea nisamehe, kisha ukishakusamehewa na yeye na Mungu ukusamehe. Lakini kosa likiwa baina yako wewe na Mwenyezi Mungu halikufungamana na mja, pale wewe ukisema astaghfirullah, kuna madhambi mengine ukitawadha tu, kuna madhambi mengine ukiingia msikitini tu, kuna madhambi mengine ukipiga salamu nayo henda na mai. Lakini kuna dhambi sasa za wewe kuwa umemvunjia mwenzako heshima, umempokonya mwenzako mali yake, umemruka mwenzako haki yake, haya hakuna hata nenda Maka. Kama hutomregeshea haki yake utakwenda kupambana naye huko. Insha Allah Taala wenyewe watarajia mumsamehe na yeye apate kusamehewa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu awasamehe maiti zetu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe kifo chema insha Allah Taala. Rabbana ighfir lana wa liikhwana alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.